Ya manhaji. Kwa maana manhaji inakuwa ni aam, manhaji inakuwa inaenea zaidi kuliko itikadi. Angalia chini katika maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah, qala Sheikh Al-Allama Ad-Doktor Salih ibn Fawzan Al-Fawzan hafidhahullah, al-manhaj a'ammu min al-aqida, manhaj inaenea zaidi, yani ni pana zaidi kuliko itikadi. Manhaj ni pana zaidi kuliko itikadi. Al-manhaj yakunu fil aqida, manhaj inakuwa katika aqida, wasuluk na suluk, njia ya kupita, wal akhlaq na tabia njema, wal muamalat na mambo ya kuamiliana, yote ni manhaj. Naam. Wa fi kulli hayati almuslim, na katika kila uhai wa muslim ni manhaj. Kullu alkhutba, kila hatua, allati yasiru alaiha almuslim, ambazo anapita muislam, manhajan, zote zinaitwa manhaj. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa anafuata manhaji ya masahaba, la budda an yakuna sulukuhu fi hayatihi, inatakiwa ule mwenendo wake katika maisha yake, ala hadha almanhaj au ala hadha alnahji, inapita katika hii manhaj. Kwa mfano mathalan, tukija kwa mfano masala ya jihad, tukiwa tunazungumzia jihad, jihadi ipo, yani mtu huwezi kusema kwamba jihadi hakuna. Yani kuna mtu mathalan akiangalia vile vitendo vya Al-Shabaab, Al-Qaida mathalan, Daesh, Boko Haram na wengine, mtu anasema hakuna jihadi. Hapana, tunasema tunathibitisha kwamba jihadi ipo, kama wanavyosema maimma kwamba al-jihadu madhin, jihadi ipo, ni yenye kuendelea, ipo kabisa. Sasa ni nini la kufanya? Tunaziangazia zile aya za Qur'an ambazo zinazungumzia jihad na hadithi ambazo zinazungumzia jihad. Zile hadithi, je, masahaba wamezifahamu vipi? Sisi tumefahamiana hapo? Yani kwa ufupi tunasema hivi, nini manhaji ya masahaba katika jihadi? Sisi tumefahamiana hapo? Nini manhaji ya masahaba katika jihadi? Tukija katika mambo ya kuamiliana na makafiri, namna ya kuamiliana na makafiri, nini manhaji ya masahaba katika kuamiliana na makafiri? Kwa mfano, kulikuwa na kauli inasema hivi, ukimkuta kafiri uwa, kafiri yoyote kimuona muue. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Ustazi Ilunga, Allah mrehemu. Tumefahamiana hapo? Wakati anatoa taujihi baada ya kuwa ameuawa Abdirogo. Sasa kama vile anawasomea, anawaambia Wakenya kwamba wala msisumbuke kwanza kusema sijui kadha na kadha kadha na kadha. Nyinyi mkikutana na nani uwa, mkikutana na askofu uwa. Sasa tunaangalia ni nini manhaji ya masahaba kuamiliana na hao makafiri. Tunaiangalia manhaji ya masahaba. Sasa yule atakayetoka katika manhaji ya masahaba tunamwambia wewe umeacha njia ya salafu. Nini hukumu ya kuwaua maskofu na mapadri? Tunasema tuangalie manhaji ya masahaba, hukumu ya kuwaua maskofu na mapadri, sawa sawa katika vita au sio vita. Tunakuta kwamba katika vita walikuwa wanasema kwamba wala taqtulu walida, msiwaue watoto wadogo, wala nisa, wala msiwaue wanawake, wala shuyukha, wala msiwaue wazee, wala ruhban, na wala msiwaue wale watawa. Yani kwa maana wale rijalul kanais, arruhban wanakusudia rijal alkanais, wale watu wa kanisani msiwaue, maaskofu, mapadi na kadha na kadha. Hiyo ni vitani, madamu wao hawajashiriki. Maulama wakasema lianna alghaliba fihim, kwa sababu mara nyingi kwao, yani kwa hao waliotajwa, laysa fihim qitalun, wao mara nyingi sio wapiganaji. Kwa hiyo wao wataingia katika jumla ya wale ambao wanauawa ikiwa wameshiriki katika nini? Katika vita, ima kwa rai au kwa kupambana. Kwa hiyo wao wanakuwa wanahesabika ni katika wale ambao wanapigana. Kwa hiyo tunaangalia hiyo manhaji kwamba je, ukikutana na kafiri muue. Tunakuja katika masala ya mali zao, mali za hawa muahadun, Mtume anatuambiaje? Masahaba wanasemaje? Tutakuta kwamba wanatuambia kwamba kanu, walikuwa yani katika zama zao, kama anavyosema Jabir, kanu la yakhuduna amwal almushrikin, walikuwa hawachukui mali za washirikina. Wale washirikina walikuwa wanaingia Madina, wanafanya biashara kisha wanaondoka. Kisa kidogo ni kile kisa cha nani, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswalisha ile ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati Fasau ila dhikrillahi wa dharul bay' wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan yanfaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Mtume anatoa hutuba, ukaja msafara wa biashara kutoka Sham, na wale walikuwa ni washirikina. Masahaba wakaona, baadhi ya masahaba waliona biashara huru, wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na Abu Bakari na Umar na baadhi ya masahaba wachache, wale wakaenda kununua ili waje wapate faida. Sisi tumefahamiana hapo, kwa maana walikuwa wanaingia wanafanya biashara, hawakuuawa. Kisa kingine ndio kwenye kisa cha Ka'b, kisa cha Ka'b ibn Malik. Naam, ile wala thalathati alladhina khulifu, wale watatu ambao Mtume alisema kwamba wafanyiwe mqataa, akamwambia masahaba watengeni, bali akamwambia mpaka wake zao wasiwahudumie, ambao walikataa kwenda kwenye vita ya Tabuk mwaka wa 9. Ni wengi ambao hawakwenda, lakini wa kweli walikuwa ni hawa. Wakasema mimi Rasulullah sikuenda wala sikuwa na dharura. Mtume akasema muwatenge, msiwasemeshe. Kaabi wakati yuko anatembea Madina sokoni huko, mara akamjia barua. Kuna mfanyabiashara mmoja alitoka kati ya Sham au Rum, alitoka nadhani Rum, kitu kama hicho, lakini kwenye miji hiyo ambayo ilikuwa haijaingia katika Uislamu. Ile barua inamwambia kwamba tumepata taarifa kwamba ndugu zako wamekutenga, kwa hiyo njoo kwetu sisi, sisi tutakuhifadhi. Yani hapo mimi sikusudii kisa, ninachokusudia kwamba ina maana washirikina walikuwa wanaingia wanafanya biashara na wanafanyaje, wanaondoka. Lakini je, walikuwa wanachukua mali zao? Walikuwa hawachukui mali zao. Sasa leo hii akija mtu akatwambia hivi, ukikutana na kafiri chukua mali yake, tunamuuliza mbona masahaba walikuwa hawachukui mali zao? Dalili ya mwisho, Mtume wakati anakufa alikuwa anadaiwa na Myahudi alayhi salatu wasalam, anadaiwa na Myahudi. Zile dire nguo za vita za Mtume zilikuwa rehani kwa Myahudi, kwamba ukinilipa na kurudishia nguo zako, usiponilipa naziuza, kama kimebakia chako nakupa chako na mimi nabakia na cha kwangu, si ndio maana yake hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki bado anadaiwa. Mahallu shahid, lau kama ingekuwa inafaa kuchukua mali za hawa makafiri vyovyote vile, ukikutana naye chukua, ukikutana naye chukua. Ina maana Mtume angeenda kwa yule Yahudi akasema hebu leta hapa, leta hapa, nipe na nini dinari kadha, nipe hivi, pima ngano, leta tende, leta hapo, nenda huko makafiri nyinyi hamna haki huko. Lakini Mtume alijikopesha alayhi salatu wasalam. Nani wale nani shuraha alhadith wakasema kwamba kwa nini Mtume hakujikopesha kwa Uthman wakati Uthman alikuwa ni tajiri, Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni tajiri, bali Uthman alikuwa akipita kwenye store ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangalia ahyana, akikuta store imeisha, chakula kimeisha, anamwekea alayhi salatu wasalam. Akikuta chakula kimeisha anaweka. Mpaka siku moja alimaliza muda hajapita na masahaba walikuwa bado hawajafanya chochote kile, naona ikawa ndani ya siku tatu kwa Mtume hakujapikwa. Mama Aisha anasema radhiyallahu anha, ilikuwa siku tatu hatujapika, ina maana wanakula tende wanalala. Ndio akapita Uthman akajaza store za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa nini Mtume hakujikopesha kwa hawa matajiri wa Kiislamu, ajikopesha kwa Yahudi? Hii ilikuwa ni dalili, Mtume anatuambia kwamba jamani, inafaa kufanya biashara na makafiri na kila mmoja akachukua haki yake. Unaweza ukajikopesha kwa kafiri na yeye akajikopesha kwako. Kwa nini? Kama ingekuwa makafiri haifai kumiliki mali, basi isingefaa. Ilitakiwa Mtume afike pale kwa Mayahudi aseme hebu leteni. Na hata katika vita ya Khaibar, Mtume alipoingia kwamba Mayahudi watakuwa wanalima Khaibar, nusu ni ya Waislamu na nusu ni ya kwao. Kama ingekuwa si hivyo, Mtume angewaambia kwamba limeni vyote leteni kwa Waislamu, nyie bakini huko, nyie ni wafanyakazi, tunende huko. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo mtu akija akatoka katika manhaji akasema ukikutana na kafiri huwa, tunamwambia hapana, hapo umekhalifu manhaj ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunasema kwa upande huo kuamiliana na makafiri kuna manhaj ya masahaba. Tukija katika mali, tunakuja katika mali mathalan, hizi mali nazo nini hukumu ya mali? Nini hukumu ya dhahabu ambazo zinapatikana katika ardhi, ambazo mtu anachimba hii migodi, mtu anachimba hii migodi, mtu ana nani Petroli, diesel, nini hukumu yake? Naona tunaangalia ile manhaj, wanasemaje ahlul ilmi kuhusiana na hivi vitu. Wanasema kwamba hivi vitu ni vya serikali, kwa maana serikali inaweka inapotaka na inafanya inavyotaka. Kwa hiyo wewe inakupa vipi? Kwa mfano imetokea kwenye mkoa wako imegundulika kwamba kuna mafuta, serikali inachimba mafuta kwenye mkoa wako, alafu labda hayo matenki ya mafuta yanakaa mkoa mwingine. Haya, mtu mnaanza kuandamana, hakuna sisi watu wa nani ambao tunaishi hapa tutafanya kaza, mnaanza kuandamana, wanakuvunja miguu. Kumbe wakati huo na kwa upande wa dini yako ulikuwa umekhalifu. Sisi tumefahamiana hapo, wanakuvunja miguu baada ya kuandamana, kumbe pia katika upande wa dini yako ulikuwa umekhalifu. Kwa nini? Kwa sababu hayo unayogombania ni mali ya nini? Ni mali ya serikali. Sisi tumefahamiana mashaikh. Kwa hiyo hizi tunaita nini? Ni manhaji. Ukikhalifu tunasema wewe hapa umetoka kwenye nini? Umetoka kwenye manhaji. Tukija katika bai'a, asije shekha akasema kama sasa nipeni bai'a ala sami wa ta'a, mnisikie mimi na mnitii mimi. Tunakwambia hapana, kwa hili shekhe, jazakallahu khairan, umekhalif manhaji. Kwa nini? Bai'a inakuwa kwa mtawala, yani mtawala wa nchi. Bai'a haikuwa shekhe, haikuwa muridi, haikuwa nani, inakuwa tu kwa yule mtawala. Kwa hiyo zinakufa zile bai'a za makabila, yule shekhe wa makabila au kadha, wale viongozi wa makabila au wama ila dhalika, wale makundi mbalimbali. Tunasema ukimpa bei ambaye si mtawala, inakuwa ile bei yako umekhalif manhaj as-salaf. Kwa hiyo manhaj inaingia kwenye kila kitu. Tukija katika akida, tunasema ni nini manhaj ya salaf katika itikadi? Tunasema manhaj ya salaf katika itikadi ni kadha. Atakayekhalif tunasema umekhalif manhaj ya salaf katika akida, katika kitu fulani. Mambo ndivyo yanavyokwenda hivyo. Nadhani tumeelewana vizuri mashaikh. Kwa hiyo anasema Sheikh Saleh hafidhahu Allah Ta'ala, wa fi kulli hayati almuslim, na katika kila uhai wa muslim, kullu alkhutta, kila hatua zake, allati yasiru alaiha, ambazo anapita almuslim muislam, tusamma manhaja, kwamba zote zinaitwa kama ni manhaji. Amma alaqida, ama aqida, fayuradu biha, muradi wake asla aliman, muradi wake ni asili ya imani, zile nguzo za imani sita, wa maana shahadatain, na maana ya shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadar rasulullah, wa muqtadahuma, na mambo ambayo yanalazimiana na shahada mbili, wa muqtadahuma, na mambo yanayolazimiana na shahada mbili. Hadhihi hiya al-aqida, hii ndiyo aqida. Hayo ni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah katika kitabu chake Al-Ajwibatu Al-Mufida ukurasa wa 75. Tayib, المنهج الصحيح، منهج kwa sahihi. Tunarudi kwenye kitabu cha kwenye kuni salafia. Anasema Sheikh, tataandaku bil manhaj sahih, ambayo inafungamana na manhaj sahihi, manhaj salaf salih, manhaj ya wema waliotangulia. Lianna salafia, kwa sababu salafia taani, yani inamaanisha atba'a dini alislam, wafasi wa dini ya Kiislamu, ala ma kana alayhi ashabu rasulillah, kwa yale waliokuwa nayo masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa man tabi'ahum ala minhajihim, na wale waliowafuata katika minhaji zao. Kwa maana utakuta masahaba wana manhaj katika kila jambo, masahaba wanakuwa na manhaj, na utakuta katika hizo manhaj za masahaba, kwa mfano mathalan, yani tukisema manhaj as-salaf, tukija katika usulul fiqh, ile ijma ambayo inakuwepo katika kila umma au kila asr, kila zama, hiyo ni manhaj. Utakuta masahaba wana manhaj, kuna yale waliokubaliana katika zama za masahaba, zama za tabiina na kuendelea. Ikishatokea ijma, watu lazima wapite katika hiyo hiyo ijma. Ama masala ambayo ni khilafia, ambao maulama wametofautiana, hayo masala hatupigizani kelele, isipokuwa kila alim hubainisha kauli yake. Sisi tumefahamiana hapo. Kila alim atabainisha, sema mimi kauli kadha na kadha na kadha, hukumu yake ni hii, na wala si lazima ataje kwamba masala yana khilafu, si lazima afanye hivyo. Kwa hiyo inapokuwa umetofautiana, sasa hapo talibu ilmi ndipo anapoangalia kauli ambayo anaiona imeshikamana na kitabu na sunna, kwa vile ambavyo atakapokuwa ametazama kupitia zile dalili ambazo ni murajihati, ambazo zinatoa nguvu katika yale Ambayo wametofautiana nayo maulama. Sasa shekhe anaelezea hapa, Shekhe Abdussalam.